Sawa sawa sawa. By the way, mchungaji,
Naam.
katika mazungumzo yetu yale ya pale kwa redio na wapi na wapi, nimekuwa nikiangalia watu wakiulizauliza maswali na nikasema ya kwamba hata wakati ambapo tuko wawili hivi katika bado meza hii tunaweza tukajibujibu.
Mhm. Naam. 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 Naam.
Sasa kuna swali ambalo limekuwa likitokea eti Mkristo, mtu ambaye ameokoka, anaweza kupagawa na mapepo, yani you are now demon possessed and you are born again.
Mhm. Mhm. Naam. Demon possessed. You are born again.
Yes,
That's impossible.
haiwezekani.
Haiwezekani. Possessed maana yake ni kwamba ni kumiliki. Kwa mfano, I possess this iPad. I own this iPad, ni yangu.
Ndio.
So mtu ambaye ameokoka, you are now owned by God, not by the devil.
By God. Na sasa au kama utapata wengine hata vile na behave anakaa ni kama ambapo amepagawa, akiombewa, ameanguka, amefanya vituko.
Hawajaokoka. Very simple. Watu wameshindwa kutaja. Let me tell you, hakuna kitu kama, okay, deliverance ni nini? Kuna tofauti ya casting out demons and deliverance.
Deliverance ni ukombozi ama vipi?
Watu wengi wanadhania deliverance ni kutoa mapepo. Hapana. Deliverance is a movement from one kingdom to another. That's what deliverance is. A movement from one kingdom to another. Number two, deliverance means getting information to set you free.
Okay.
Unaelewa? Moving from one kingdom inamaanisha, deliverance inamaanisha kwamba unatolewa kwenu, unafanywa wa familia ingine. So we have been ukiokoka unakuwa umeokolewa kutoka kwa the kingdom of darkness into the kingdom of the dear son. Inamaanisha kwamba umekombolewa, umeokoka. Sasa wewe sio wa shetani tena.
Ndio.
Hivyo basi mapepo haiwezi kukupagawa. What happens ni kwamba watu ambao wameokoka, kama umeokoka, shetani anaweza kukuattack na arrow za magonjwa, but not to possess. You cannot be possessed by demon because possess means kuwa owned. Why? Your body is now the temple of the Holy Spirit. The Holy Spirit and Satan cannot stay together in the same place. Casting out demon means expel, kulingana na Kigreek, to cast out demon means to expel.
Ndio.
Kuexpel inamaanisha kufukuza mtu, kumuondoa. So expelling somebody is different from deliverance.
Yes.
So there's nothing like actually, ukisikia mtu anasema deliverance service, it means it is a salvation service. That's deliverance service.
Kwa sababu zile services tunakuwa nazo, unasikia akisema ni deliverance service.
Naam. Sio deliverance service.
Sasa pale ni mapepo kutolewa.
Hizo ni casting out demons. Mapepo kutolewa. Alafu inakuwaje wewe umeokoka? Walitoa pepo juzi kwako, tena leo wanatoa pepo kwako, tena juzi wanatoa pepo kwako. Si mapepo.
Kwani mapepo yanakaa ndani yao?
Ndio hiyo sasa. Alafu sasa tunahoji mapepo, tunaanza kuuliza mapepo, mko wangapi?
Mko wangapi?
Mnafanya nini?
Mnaitwa nani?
Na unajua Biblia inasema kwamba shetani amekuwa muongo na ni baba uongo kuanzia kitambo, na lugha yake halisi ni uongo.
Wa uongo. Uongo.
Shetani akiongea ukweli atashtakiwa, maana si lugha yake. Mkristo ambaye ameokoka hawezi kupagawa na mapepo.
Alright. Asante sana.